Nani wewe mwanzo? Na umejuaje jina langu? Umejuaje naitwa Musa mimi?
Unataka kunifahamu?
Sasa ni swali gani? Si nimekuuliza swali.
Sikiza sasa, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, na kuonya unakoelekea, usisubutu kuzungumzia mkoba ule mweusi.
Wewe umejuaje kuhusu ule mkoba?
Utajua tu.
Kigwada mzungwi, mboga huko, mchicha majirani, mboga huko Musa, hodi huku jirani. Musa, Musa. Jamani, sio mawazo hayo ndugu yangu. Mimi wakukuita mpaka nichoke kisa.
Wewe ni nini lakini?
Mimi nilikwambia umeachwa, hutaki kukubali. Niwe na nini? Sema kama umeachwa, kama shida ni mke tukutafutie sisi, usiko hata ufe na pressure sisi kwa sababu
Sasa wewe, mimi nikifa na pressure sijui nini, wewe vya kuhusu nani? Si uniache mwenyewe, shida ni nini lakini dadangu?
Wewe ni mmoja wetu katika hiki kijiji. Sasa lazima tuwe tuna hofu na wewe, sawa? Hufai kusema ati sijui mimi hainihusu. Alafu ukifa utafanya nini hapa kijijini? Waza kumwacha nani ile shamba lako? Wewe ujijali mwenyewe, si?
Sasa nyinyi si mutarithi ama hamtaki kurithi?
Kwa shamba lipi la kurithiwa pale?
Sawa basi, achana na mimi, niache kabisa, niache, siko sawa.
Kama umeachwa sema, si wanawake wako wengi wenyewe hapa kijijini. Wewe washindwa nini kutafuta mtu mwingine ukao na mawazo hata uwe na ndazimu hapa?
Si ni mwenyewe. Hata ukasikia nimejinyonga sijui nifanye nini, si ni mwenyewe, kuna shida?
Ajinyonge. Mwanzo hata ukijinyonga itakuwa afadhali zaidi, maana hapa kijijini kila mtu amekuchoka na umaskini wako. Mboga mboga huko, mchicha.
Sasa watu kama wamenichoka.
Mzungwi.
Vya kuhusu na nini kama mimi nina mawazo? Watu wengine bana, wewe
Mchicha mzungu huko.
Leti leo.
Choka bana.
Ah, Ile ile.
Ile ile.
Ah.
Ha? Eh,
Ah, check. Umechelewa sana jua bana mpaka
Jana nilichoka.
Basi check tuanie basi.
Sawa.
Maana najua saa hii hapo.
Ehe.
Afadhali nimekuona. Si nikakwambia nitafute ninaombea wako.
Wewe nasi ulisema utanipitia.
Wewe una shida sana.
Ah, shida gani? Ah, niambie.
Nikwambia nini ndugu yangu, mambo mwanzo.
Poa.
Za huko tokako.
Nzuri. Na wako.
Zio nini na kuzungusha kuzunguka, najua na una pesa. Angalia tangu asubuhi kazi nini?
Ah, wewe hebu nipe umbea wewe.
Ha, wewe na unavyowashwa. Usikwambie mtu. Haya. Ile kuhusu nani si ni kuhusu huyo Musa.
Ana nini Musa?
Ha. Ndugu yangu, Musa kaachwa.
Ha?
Musa ameachwa.
Musa kaachwa? Kaachwa na nani sasa Musa?
Atajipanga mwenyewe. Mwanzo mimi hapa nashangaa wa kumwacha ni nani. Sikudanganyi.
Kwa maskini huyu.
Juzi kuna siku nilimuona akiwa yapita, nikamuuliza vipi, kwema huko?
Eh?
Maana amenipita hata salamu hakunisalimia ndugu yangu. Nikamwambia kwema huko, niambia oh, jina mawazo, jitaongea baadaye. Jana nikapita hapo kwake. Baba mtu ameshika tama, namuita mpaka koya nikauka ndugu yangu mpaka karibu.
Alikuwa na nini?
Sijui sasa. Namuuliza hata kusema. Nikimuuliza hata kusema kama sikuacha nini.
Weza kuwa ameachwa huyu.
Watuficha lakini ni hivyo.
Basi ameachwa huyu.
Ameacha tena alomwacha amefanya vizuri. Maana sikuwa maskini yule atamfanya nini yule Musa yule. Yeye mwenyewe kula kwake tayari ni shida. Alafu watu waenda
Ameachwa. Ah, karibu ameachwa basi.
Alomwacha wala amefanya kazi nzuri sana.
Amefanya vizuri sana.
Yaani namsifia kabisa, namsifia kabisa. Amefanya kazi nzuri sana. Sijui hata yani Musa alifikiriaje mpaka kaenda kaingia katika mahusiano na yule Musa.
Juaje aliona ile shamba lake nawe.
Ah, kwa shamba gani nalo hilo la kukauka kila mwezi?
Ah, hilo ndo aliliona basi.
Ama shamba ana lolote lenye hata la urithi, si ajabu kama la uchawi nalo.
Ah, sasa kwa
Maana nyuma, maana na yeye umaskini ule arithi shamba kubwa kama lile. Wewe kuweza.
Mchawi huo.
Ona. Acha mimi niwahi nyumbani maana si kichwa cha niuma ndugu yangu wewe hilo jua. Acha mimi nikazane tu nyumbani.
Haya basi tuonana.
Leo ununui mboga ni promote.
Ah, sina hela nayo leo.
Una hela
Baadaye.
Sawa bana, haya.
Haya.
Taonana.
Tuonane.
Haya, mboga huku mboga.
Gani basi? Unajua tena kupata kazi sasa hivi wewe. Kupata kazi mpya? Hongera rafiki yangu.
Asante rafiki yangu. Maana sasa maisha sasa hii hata nashukuru Mungu nimpata kazi.
Niambie utokako kwema?
Ah, nitokako kwema sijui huku, maana najua nikija huku sikosi umbea.
Huku kuntulia. Umbea nao lazima ngose.
Ah, nipeshe basi.
Ni asili ndio kuja kuniletea.
Yasemaje basi?
Yasema Musa. Musa yawaza sana siku hizi, ana mawazo mengi, hata hamuelewelewi.
Musa huu mkulima maarufu hapa.
Huyo huyo. Yawaza, yaani akikaa kushikashika tama tu.
Sasa yawaza nini kijana yule?
Sijui mimi
Ama yawaza huo maskini wake.
Sijui, mimi ameniambia ameachwa.
Amekwambia ameachwa? Nani huyo kakwambia ameachwa?
Si kwa mawazo yake.
Nyi tayari mwajijazia kaachwa mwenzenu.
Ameachwa yule. Waza sana.
Yule naye basi ana nani wa kumwacha yule jamani?
Za kwa macho na ile shamba lake.
Hata usinipashe. Kwa hivyo siku hizi haeleweki eleweki.
Haeleweki eleweki, yani akikaa. Hata weza muita karibu mara 20 haitiki.
Wasili naye akosi uchunguzi yani.
Ameniambia hayo.
Mimi hata nilikuwa nakupitia maana nikupeza.
Ah, sawa rafiki yangu, usikose kunipitia siku nyingine basi.
Ah, ni sawa basi.
Acha mimi basi niondoke.
Haya, wahi.
Haya.
Haya.
Kwaheri basi, tutaonana.
Asa, tutaonana rafiki yangu.
Haya.
Ah, mama kunitembelea leo. Vizuri basi.
Shida, shida na mimi, tabu na mimi yani. Ati ni Musa. Hata heri ningetoa hizo shida ya Mungu, naweza naona hata zingeniepuka kidogo, lakini naona sasa kinyume cha shida ni Musa, manake wangu si kwa hali hii yani. Ah, kila siku ni mimi, kila siku ni mimi yani. Mungu naona amenibariki yani, shamba langu lazaa kabisa mazao mazuri, lakini sasa hata sijui vyaenda wapi, maana hata faida sioni. Kazi ni kuibiwa tu miogo kule, na nimeenda kupata janga lingine ya mkoba sasa. Mkoba wenyewe hata sijui hapa ndani una nini, nikitaka kuufungua napata vitu, yaani nasikia vitu vya ajabu, sijui shida ni nini. Mida yote natokezwa na watu ajabu, fungua mkoba sijui nini, sijui hata ni kina nani. Sasa hapa ndo naona mwisho mtu ayafikiria kujimaliza, mambo ni kama haya tu. Musa, Musa shida. Nani huyo?